Ndiyo. Ndiyo bana. Ndiyo.
Meli iliyobeba korosho tani 15,000 katika bandari ya Mtwara kuelekea nchini Vietnam, ikiwa ni jumla ya tani 51,200 za korosho kusafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Mwenyekiti wa Bodi ya Korosho Tanzania Brigedia Jenerali Mstaafu Alois Mwanjile amesema hatua hiyo inakuja kufuatia kampuni ya Sibatanza ya nchini Vietnam kununua tani 80,000 katika msimu ulioisha na tayari zimesafirishwa awamu mbili za korosho, hivyo zilibaki tani 15,000 tu ambazo leo zimeondoka.
Kimsingi tuko kwenye kipindi ambacho sisi wakulima sasa tunaendelea kupulizia mikorosho yetu na kupalilia tayari kwa ajili ya msimu unaofuata. Nianze tu kwa kuwajulisha kwamba kulikuwa na kampuni inaitwa Sibatanza ya Vietnam, yenyewe ilinunua korosho takriban tani 80,000 msimu uliopita. Ilikwisha zisafirisha korosho zake za awali kwa awamu kama mbili na zilibaki tani 15,800 ambazo ndizo zimeondoka na meli leo asubuhi. Nini maana yake katika kuondoka kwa meli hiyo? Maana yake ni kwamba imetuongezea nafasi pale bandarini kwa sababu walikuwa wanahifadhi pale bandarini, lakini maana yake ni kwamba inaonyesha jinsi ambavyo korosho zetu bado ni marketable, zinauzika huko nje na bado zinahitajika. Kwa hiyo kuondoka kwa meli ile kunatufanya sisi pia bodi ya korosho tuendelee kuweka msisitizo kwa ajili ya mazao ambayo tunatarajia katika msimu unaofuata. Wakati wote serikali na sisi bodi tumedhamiria korosho zote zinazozalishwa mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma zisafirishiwe bandari ya Mtwara. Zinaposafirishiwa korosho bandari ya Mtwara, kwanza bandari yetu ina capacity kubwa. Serikali imewekeza hapo kwa pesa nyingi sana kuipanua hii bandari ya Mtwara, na kwa kufanya meli ije kuchukua korosho zote zinazolimwa hii mikoa mitatu ambayo ndio inatoa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 70 ya korosho zote zinazozalishwa nchini. Maana yake ni kwamba payback ya zile gharama tulizozifanya kugharamia ukarabati pale au upanuzi wa bandari zinakwenda kurudi kwa muda mfupi, lakini activity za kiuchumi hapa za direct na indirect kwa wananchi wetu zitaongezeka. Korosho asilimia zaidi ya 80 zikipitia bandari ya Mtwara, maana yake kuanzia bandari inapata mapato, serikali halmashauri yetu hapa inapata mapato, wananchi wale wanaofanya activity ya kupakua na kupakia mizigo wanapata mapato, akina mama ntilie, mamalishe wanaitwa siku hizi, sio mama ntilie, jina sahihi ni mamalishe, watapata mapato. Kwa hiyo kwa ujumla kutumika kwa bandari yetu ya Mtwara kuna kwenda kuinua uchumi wa mkoa wa Mtwara na wananchi wa kusini kwa ujumla, kwa sababu wanaokuja kuajiriwa hapa sio watu wa Mtwara tu, watu wote wanaotoka Tanzania watakaoamua kuja kufanya biashara, kutoa huduma mbalimbali kwenye maeneo yetu hapa watanufaika. Na hili ni jambo muhimu sana na tumepiga kelele sana, na muda wote ni dhamira ya serikali kuona kwamba bandari inatumika kwa manufaa yaliyokusudiwa.